Na ugumu katika mchezo huo tangu mwanzo tumeanza mpaka sasa hivi. Zungumza na wanahabari, ugumu ulikuwa wapi mpaka dakika za mwisho kuja kuibuka na ushindi wa alama tatu?
Kitu cha kwanza tulikuwa tunajua kama mchezo utakuwa rahisi. Tanzania Prisons ni timu yenyewe na kwangu mimi ni timu naamini iko defensively strong na naweza sema kama it's the most defensive team kwenye ligi. Wana height, wana wachezaji warefu, wana nguvu na wanaweza waka maintain ile quality ya kuziwia dakika 90. Tumeona hata mwaka jana kwenye ligi, nakumbuka tumedraw hapa bila bila kwenye mechi hapa, lakini tulikuwa tunajua kama kitu kikubwa ni kubaki mchezoni, na kuna wachezaji wenyewe unakuta hawajacheza muda mrefu, na yeo watapewa dakika kidogo, watakuja kuongeza nguvu juu tunajua gisi mchezo unaenda na unaendelea, njo mtu kama anaziwia sana, kuna wakati nguvu inaenda inapungua na concentration ya kwake inaenda inapungua. Sasa kwa hiyo tunashukuru tumebaki tuko concentrated kwa mchezo dakika 90 zote, hatukukuwa frustrated, watu wanapoteza muda, wanalala, tutoke kwenye mchezo, akili yetu ikabaki kwenye mchezo. Hicho ndio chenye naweza sema kama kimetupatia alama tatu leo.
Maswali matatu kwa mwalimu. La kwanza.
Mwalimu, tangia mchezo unaanza mpaka kipindi cha pili kulikuwa na mdomo mkubwa wa kufanya substitution. Ikafika mahali mpaka jukwaa zikaanza kupressurize kile. Kuna namna yote ilikutoa kwenye comfort zone.
Si kuna mashabiki hawajui juu ya nini mtu anafanya substitution wala hafanyi substitution. Naweza nikakupa mfano kama Morrison. Morrison katika medical staff ya kwetu wametuambia leo hawezi akacheza dakika zinapita 15. Sasa ndio maana hatukumuingiza mapema, tunapaswa kusubiri. Hata kuna maumivu anayo, hata leo kwa kusema akae bench tumeamua tu juu hakuna, tulikuwa hatuna striker wengine, Moloko haiko, Makambo haiko, Mayele haiko. Ndio maana amekaa kwenye bench, lakini kawaida in ideal world alikuwa sio mtu wa kucheza, na pia wakatuambia akicheza asizidi dakika 15. Ndio maana naona kama alikawia kuingia, na lakini all in all aliingia na akaonesha difference.
Swali la pili kwa mwalimu. Maisha.
Mme struggle sana kwenye kutengeneza chance. Mlikuwa mnacheza mipira, penetration zinapigwa nyingi, lakini Prison wanakwenda kukata zile nafasi ambazo mlikuwa mnatengeneza. Nataka kufahamu tatizo lilikuwa nini leo mpaka nyinyi mlitengeneza nafasi chache sana na moja kupatikana kwa goli.
Nikizani kucheza na timu yenye inakaa nyuma it's always difficult. Unapashwa ku find the best combinations na pia technique inapashwa kuwa kubwa, kucheza pasi kwenye right space, right time. Na wakati tumeifanya, lakini mimi naamini kama hatukufanya enough consistently, tubaki tunatoa pasi nzuri, maamuzi sahihi, juu tulikuwa tunafika kwenye naweza sema mita 30 za mwisho, lakini unakutana maamuzi hajawa mazuri. Lakini pia naweza sema na movement zenye kwenye box wala outside ya box hazikuwa nzuri, na ndio maana wakati mmoja unaona umuhimu wa kukua na striker mwenye anazoea ile mikiki mikiki na anazoea movement, na yeye anaweza kukupatia kitu kizuri zaidi.